Baada ya mie kuwa rais, amekuwa amenisaidia sana. Na kunisaidia kwake ni kwamba kama kuna jambo hasubiri umuite. Kama kuna jambo atakupigia simu, rais, naomba kuja kukuona. Ambia njoo. Anakwambia bana, kuna jambo linakwenda hivi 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 hivi, unaonaje mkalifanya hivi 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 hivi. Kwa kipindi kile nimekuwa rais, kwa kweli kuna nyakati nimepita nyakati ngumu nzito, na katika nyakati zile Mzee Mkapa alikuwa ni mmoja wa nguzo zangu za kuegemea katika kipindi kile kigumu. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa na msaada mkubwa, alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa na mapenzi makubwa na wananchi wa Tanzania. Alikuwa anachukia sana mazingira tuliyokuwa nayo ya nchi kuwa masikini, watu kuwa masikini. Kwa swala la uchumi alilipa kipaumbele cha juu sana sana. Yeye ndio aliyetengeneza dira ya 2025 kwamba ifikapo 2025 Tanzania iwe ni nchi ya uchumi wa kati na pato la wastani la kila Mtanzania liwe dola 3,000. Ndio tamaa yake.